Alex Fighter, mambo vipi bwana?
Shwari, mambo vipi?
Kama kawa, mimi nakufahamu zaidi kwa jina la Ngosha, lakini nakuona hapa umekuja kama Alex Fighter.
Fresh. Hapa nimekuja kama Ngosha.
Kama Ngosha, sio Alex Fighter.
Kama Ngosha. Unajua hapa mpaka unapata mwaliko maana yake brand ndio imealikwa.
Sawa. Brand sio Alex, bali ni brand.
Alex hajaandikwa, amealikwa Ngosha brand. Nisingekuwa na hii brand, huu mwaliko ningeisha kuona kwenye TV tu.
Sawa kabisa. Sasa tumepata kuona comedian kama hivyo wanapata tuzo na mwaliko mkubwa wa Mheshimiwa Rais pia akiwepo ndani yake. Kwa upande wenu Bongo Movie, labda mnawishi siku moja kutengeneza kitu kama hichi?
Watu wasichokielewa, mimi ni comedian ambaye nahusishwa na Bongo Movie.
Wewe ni comedian.
Yeah, yani Watanzania wengi kwa sababu wanaona kwenye Bongo, mimi hata kwenye Bongo, kwenye industry ya series ukiwa unaniona kabisa kwenye engo ya ucheshi, kwa sababu kama unafuatilia kuanzia tamthilia yangu ya kwanza ambayo ilikuwa mwanamuziki, bado nilikuwa napiga engo ya ucheshi. Kwa hiyo nimefanya nao sana kazi. Sasa shida inayokuja ni kwamba watu wanaamini mpaka uwe mcheshi wima ndio uonekane ni comedian. Lakini kuna comedian pia wa clip za content kwenye social network ambao wanafanya drama lakini na ucheshi. Hata ukiingia kwenye account yangu ya Instagram, TikTok, utaona ucheshi ni mwingi zaidi kuliko series yenyewe.
Ndio.
Yaani series yangu moja tu ndio nilifanya series ambayo ilikuwa inaitwa Report. Bas, series nyingine zote mimi ndani mle ndani kuna ucheshi wa kutosha. Kwa hiyo mimi ni comedian, lakini pia nina deserve kupata tuzo za Bongo Movie kama zitakuwa zimeandaliwa. Kwa hiyo hata Bongo Movie wanacho cha kujifunza kikubwa sana kwenye industry ya comedy, kwa sababu huku kuna chachu kubwa, watu wameamka, watu wako serious, watu wanajua brand, watu wana fight, tuzo pia zina posho, zina hela nzuri, watu wanapata hela nzuri.
Ndio.
Kwa namna moja ama nyingine kuna hatua watu wanaenda kufanya kwenye maisha yao. Kwa hiyo ime add value kubwa sana kwa wachekeshaji tofauti na miaka ya nyuma.
Ndio. Sasa ukiangalia tasnia ya comedian imekuwa pia na wachekeshaji wengi sana kwa sasa huko mtandaoni na hata pia katika mitaani ukipita unakuta kuna mtu anasema ana kipaji cha kuchekesha. Labda ungetamani hii sekta ya comedy wafanye nini chengine ili kuibua vipaji zaidi ili tusiwe na ongezeko la watu mtaani ambao hawana ajira?
Uzuri wa comedy bwana ni industry ambayo kama huchekeshi industry, yani mashabiki wanajua kabisa wewe hauchekeshi. Sasa tunashindwa kutofautisha kati ya content creator na comedian.
Ndio.
Content creator ni yoyote ambaye anaweza aka create kitu. Comedian ni yule ambaye lazima ukiona kitu chake kinakuwa very fun. Sasa tusichanganye. Kwa hiyo comedian ni wachache, ila content creator ni wengi.
Ni wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo hapo kuna utofauti wa content creator na huyo comedian.
Na comedian. Kwa hiyo wengine wale ni content creator ambaye unaweza ukashangaa mtu atakuwa anaimba huku anapika chakula, huyo content creator, sijui ameenda amewa challenge watu kwa kuwahoji, huyo ni content creator.
Kwa nini?
Lakini unapozungumza comedian, kuanzia sentence yake ya kwanza mpaka ya mwisho, ndani yake kuna ucheshi. Hata kama atakuwa anatoa taaluma, lakini lazima atakuwa na ucheshi. Kwa hiyo tuwe tunatofautisha kati ya content creator. Content creators ni wengi, lakini comedian ni wachache. That's why ukianza kutaja wachekeshaji unagundua kabisa wanatamkika, lakini ukizungumza content creator hawatamkiki kwa sababu idadi yao ni kubwa sana. Yeah.
Asante kabisa Sadakta. Na la mwisho la kuongezea ni tuzo gani ya mtu gani ambayo siku ya leo umeiona ukasema huyu alipaswa sana kuichukua na nimependa alivyoichukua?
Azaboy.
Azaboy, kwa nini?
Yeah. Azaboy ni mtu ambaye anapambana, anafanya. Yaani ukiingia mtandaoni hautomkosa, yani ndani ya muda mchache utashangaa tu content imepanda. Kwa hiyo ni mtu ambaye muda mwingi anawaza comedy, muda mwingi anawaza nini afanye watu wapate wa enjoy. So ana deserve kupata hiyo tuzo, na nilimpigia simu before nikamwambia blaza, tuzo unachukua.
La mwisho la kumwambia Azaboy.
Aongeze bidii, asibweteke, hasira ziongezeke zaidi ya jana. Hicho ndio cha kumwambia
Asante sana bwana Ngosha. Mimi nikuite hivyo kwa sababu umesema hilo ndo jina ambalo linakuza tasnia yako.
kabisa.
Asante sana.
Shukrani sana.